Ule mkubwa mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya juu. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakaye warithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote niliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiache kwenda mkono wa kuume na wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru? Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Musa imefika, Musa amekufa, na wana wa Israeli inafika mahali wanaenda sasa kufika katika nchi ya ahadi, na safari ambayo wamekuja ni ndefu. Wamepitia jangwani, wameona mambo mazito, mambo magumu. Wakati mwingine Musa amelia kwa sababu yao, wakati mwingine Musa amekasirika kwa sababu yao, ili waweze kufika mahali Bwana alisema watafika. Na wakati ambapo wamefika, wameona baraka zao ndio zile, wameona nchi ambayo Bwana aliwaahidia ndio ile. Lakini wakati huo Musa anakufa. Bwana Yesu asifiwe. Giza linatanda, huzuni inakuwa nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo unaona umefanya jambo, umetengeneza kama kanisa kama hili. Wakati unaona mambo yanaenda kuwa mazuri, vita zinachacha. Bwana Yesu asifiwe. Mwihoko waku ukoneka tondu hari akimaroraga Musa, makona riu Musa ni athiĩ, ithuĩ tũkũrora nako. Bwana Yesu asifiwe. Vita inakuwa nyingi, unajiuliza mimi nitaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana lazima mambo yale ambayo amepanga yatatimika, na kwa sababu ana mipango mema juu ya maisha yetu, kwa sababu alitujua hata wakati hatukuwa tumeumbika tumboni mwa mama zetu, alitujua na akatupangia mambo mema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usiogope, usiogope, kuwa hodari na ukuwe shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu siku ya leo kuanzia hapa kuna kiongozi mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baraka ambazo lazima utazifikia. Bwana Yesu asifiwe. Utakanyaga katika baraka zako siku ya leo. Utafika katika the promises that God has said that he going to give you. Hata wakuje na uchawi, hata wakuje na uganga, hata wakuje na